E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, kuna video hapa ambayo Zari Boss Lady pamoja na Diamond Platnumz wakiwa wanasalimiana, wanakumbatiana na nini. Hii video bwana, watu wameweza kuichukua kama ilivyo na kuanza kuizungumzia, na tunafahamu nimetoka kuletea hii story mwanzo kabisa kwamba Diamond Platnumz bwana, siku ya jana ali kwenda tena nyumbani kwa Zari Boss Lady, alikwenda tena nyumbani kwa Zari Boss Lady, na kuna hizi video mbalimbali ambazo zipo zimeweza kupostiwa kama ambavyo unaona na nini hapa kwenye comment section hiyo video ya Zari the Boss Lady akiwa anakumbatiana na Diamond Platnumz akaja akasema kwamba yani basi hapo kifuani mwenyewe kwatu. Zari Boss Lady kwamba hapo kifuani mwenyewe kwatu. Anasema kafurahi kinoma Zari Boss Lady kukumbatiana na Simba la Masimba. Yakaja akasema kwamba kwani wewe usingefurahi, watu wameshapasha mpaka viporo. Hapo Shakibu akiona hivyo ndo atalia mpaka makamasi yatoke. Kwamba bwana Shakibu akiona hivyo ndo atazidi kulia mpaka jamaa achanganyikiwe, kwa sababu huu sio ustaarabu kabisa. Huyu akaja akasema pia kwamba Zari anafurahi sana anapomuona Simba. Sijui ni kwa nini, hadi jino la mwishoni nimeliona. Akaja akasema si ndo babu watoto wake, sasa ulitaka alie ila walimwengu ka. Akaja akasema kwamba si ndo nikasema anafurahi sana, bora warudiane, yaliyopita si ndwele, wale watoto wao. Huyu akaja akasema kwamba yani watu juachana huku walishakuwa na watoto inaumiza sana. Okay, lakini hapa yani watu kuachana huku na huku walishakuwa na watoto inaumiza sana, hasa watoto wanaumia sana. Lakini hata wakiachana na watoto wanapowaona wako na furaha pamoja, ina maana watoto wanafurahi sana pia. Naona bwana. So huyu hapa anasema wazazi wanapoachana akiwa na watoto kiukweli wage inaumiza sana, lakini kinachokuja kutia faraja ni kwamba watoto wanapowaona wazazi wao wako pamoja, basi ile inakuwa kidogo inatia moyo, inatia faraja. Unaona bwana. Huyu akaja akasema pia kwamba sio Zari peke yake, maex zake wote wanakuwaga na furaha wanapokuwa naye karibu. Unaona bwana kwamba Diamond Platnumz maex zake wote ni wanatamani hadi leo warudi kwa mwamba. Naona bwana kwamba wanakuwa na furahi kweli kweli wanapokuwa na mwamba karibu. Huyu akaja akasema kwamba King'aa ako wapi jamani? Huyu akaja akasema atakuwa anazungusha kiuno mahali kama Nyigu Dadek, kwa sababu kwamba yuko na Simba kwake. Mbona hizi video ni za juzi wameposti leo, alafu nani alikwambia ako na shida na Zari? Okay, hapo wanamuulizia Zuchu kwamba King'ang'a. Asa maandika King'aa. King'aa ako wapi? By the way ni King'ang'a ako wapi? So hapa anasema atakuwa anazungusha kiuno mahali kama Nyigu Dadek. Huyu akaja akasema kwamba jishikilie huko Team P2 mambo bado. Akaja akasema P2 hata wewe ulimeza, hata huyu alimeza. Nani hajawahi kumeza P2? Nakwambia ukweli, unatukana. Hii video ni ya juzi, hata The Voice ikafanya challenge. Muwe mnatufuatilia, muwe mnafuatilia watu mpaka Snapchat, Team Tax. Akaja akasema pia kwamba anasema kwamba ni hadi babes. Anasema kwamba King'ang'a King'ang'a kinang'ang'a na wang'ang'a, King'ang'a kinang'ang'a na wang'ang'a. Ana maana gani huyu? Akaja akasema kwamba sio kila kama wewe, kwamba sio kila kama wewe. Jamani usitumiksi, sisi tunaelewa na kwamba sisi tunaolewa na bikira zetu, hatujawahi kumeza P2. Upo video ya leo ya mwaka juzi wewe donkey. Anasema kwamba wewe umetokea Facebook wewe. Juzi hujui kuwa kwamba hujui kuwa kuna Snapchat. Kabla ukuje kucomment jua mtu yuko wapi. Tena narudia, Simba yuko na Zuchu kwake. Hii ni video ya juzi. Na mpaka Zuchu aliwishi Tiffah birthday kwa video call.
na Zari Boss Lady ako sawa na Zuchu. Yakaja akasema jifunze kuandika kwanza, maana napoteza muda na mshamba, hata sijui nabishana nini. Huyu akaja akasema pia kwamba anavochekelea sasa Zari Boss Lady, Utazania akamuona eti babake. Yakaja akasema anasikia raha mpaka rohoni, huwezi kumwambia kitu hapo. Huyu akaja akasema kwamba du, wangapi tumeona mwanetu twiga. Huyu akaja akasema pia kwamba yani maisha bwana, eti wanaoneana aibu na wakati walishagazagamuana huko. Kwamba bwana Zari Boss Lady pamoja na Simba la Masimba wanaoneana aibu wakati walishazagamuana huko. Kwa sababu kwamba Zari ana heshima fulani hivi kwa wanaume zake. Huyu akaja akasema umbea tu kuonga. Yakasema kwamba sasa hivi anaenda kama bek tatu tu. Yakaja akasema kwamba mdada mnene uliyenenepa kwa pesa ya kwamba mdada mnene uliyenenepa kwa pesa yako mambo. Eti mdada mnene uliyenenepa kwa pesa yako mambo. Mambo shwari au sio? Yakasema kwamba safi sana. Yakaja akasema na tu miguu juu. Yakaja akasema eti kafurahi, mbona yupo katika mudi yake tu mpaka nimecheka, mpaka mnachekesha mjue. Yakaja akasema kwenye majukumu ya kifamilia itabidi ustaa uweke pembeni. Yakasema kwamba wewe usingefurahia kukumbatiwa na Simba la Masimba. Kwa sababu kwamba hawa ni wazazi. Sasa kuna jipya gani wakati wanajuana na watoto kimwili? Kwamba sasa kuna jipya gani wakati wanajuana na watoto wawili? Okay. Yakaja kama Zuchu na Shakibu ni huzuni kwa kweli kwao. Yakaja akasema hata kama ni wewe utaacha kufurahi, kwa sababu kwamba Zari pia ni king'ang'a low key. Haya bwana.
She puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.